Neno la Mungu linasema mwite Yesu akutue mzigo ulio nao. Hicho ndicho kichwa cha somo tutatembea nacho asubuhi ya leo. Amen. Mwite Yesu. Kanisa la Mungu au watu wote. Mwite Yesu. Haleluya. Mimi sijui una mzigo gani. Mimi naona tu umekuja tu mwenyewe na kibegi chako. Umekuja mwenyewe tu na mke wako. Umekuja tu mwenyewe tu na rafiki yako. Umekuja tu mwenyewe na mwanao. Sijajua una mzigo gani. Haleluya. Lakini Yesu anakujua. Amen. Amen. Tuandike wote. Kichwa cha somo kinasema mwite Yesu akutue mzigo ulio nao. Mwingine aniandalie kitabu cha Mathayo. Yona sura ya kwanza. Amen. Tutaanzia tule mstari wa kwanza mpaka pale tutakapoishia. Kama kuna msomaji anaweza kasoma kwa sauti.
Amina, nitasoma.
Unaweza ukasimama kabisa jirani hata katikati kwa sababu wengine wanaweza kuwa hawakusikia.
Amina, nitasoma Yona 1 kuanzia mstari wa kwanza. Neno linasema, basi neno la Bwana lilimjia Yona mwana wa Amitai kusema, ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukapige kelele juu yake, kwa maana uovu wao umepanda juu mbele zangu.
Ndio.
Lakini Yona akaondoka akimbilie Tarshishi, apate kujiepusha na uso wa Bwana. Akateremka hata Yafa, akaona merikebu inayokwenda Tarshishi. Basi akatoa nauli, akapanda.
Ninakubariki kwa ajili ya wana wako hawa. Yesu Kristo, ninajua makusudi nasi asubuhi ya leo. Tuhudumie vile Mungu ulivyokusudia. Hudumia kanisa lako. Hudumia kila mmoja wetu mahali hapa kutokana na haja yake. Ni katika jina la Yesu Kristo. Amen. Nitaanzia mstari wa 3. Biblia inasema, lakini Yona akaondoka akimbilia Tarshishi apate kujiepusha na uso wa Bwana. Akateremka hata Yafa, akaona merikebu inayokwenda, nitarudia sema, akaona merikebu inayokwenda Tarshishi. Basi akatoa nauli akapanda merikebuni aende pamoja nao Tarshishi ajiepushe na uso wa Bwana. Mstari wa 4 Biblia inasema, lakini Bwana alituma upepo mkuu baharini, ikawa tufani kubwa baharini, hata merikebu ikawa karibu na kuvunjika. Bwana asifiwe. Leo hatutazungumzia sana habari za Yona, tutazungumzia watu fulani hivi. Amen. Watu wanaoongoza meli wanaitwaje? Na sio rubani, sio madereva. Bwana asifiwe. Na anaendesha trekta anaitwaje? Na wanaopasua mbao? Na Bwana asifiwe. Haleluya. Mstari wa 5 Biblia inasema, basi wale mabaharia wakaogopa, kila mtu akamwomba Mungu wake, nao wakatupa baharini shehena iliyokuwa merikebuni ili kupunguza uzito wake. Lakini Yona alikuwa ameshuka hata upande wa ndani, pande za ndani za merikebu, akajilaza akapata usingizi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tutawazungumzia hawa watu wanaoitwa manahodha. Amen. Biblia hapo imewasema mabaharia, mbele ukiendelea utaelewa zaidi, imewazungumzia zaidi. Bwana asifiwe. Hawa watu walikuwa wanaenda sehemu moja inaitwa Tarshishi. Katika meli yao wamepakia mizigo, sijajua ni walikuwa wanasanya kwamba ni mizigo ya watu kwamba wakifika kule wananani. Bwana asifiwe. Wakati wanaenda, Biblia inasema kwamba ilikuwa ni ghafla Mungu akatuma upepo mkuu. Haleluya. Wakasikia ile merikebu anayoongoza ipo karibu na kuvunjika. Amen. Wakashangaa, sio kawaida, siku zote tumepakia mzigo na wa kawaida kabisa, hakujawahi kutokea hali ya namna hii. Walipojua kwa haraka haraka, haiwezekana tumezidisha mzigo mkubwa. Bwana asifiwe. Biblia inasema kwamba wakaanza kushusha mizigo wakatupia kwenye maji ili ile meli iwe nyepesi, at least iendelee kuendelea na safari. Bwana asifiwe. Wameshusha tani za mizigo wapi? Wameshusha tena, wanakuta bado meli inaendelea kuimba, sio kawaida. Bwana asifiwe. Baadaye wakakumbuka kitu kwamba jamani, sisi tunamtumikia Mungu. Amina. Bwana asifiwe. Kila mmoja amuombe Mungu wake. Amen.
Haleluya. Kwa Bwana nilipoangalia, ukisoma Biblia kwa umakini, hawakuwa wanamwabudu Mungu wa mbinguni. Amen. Nitakwambia baadaye utanielewa. Bwana asifiwe. Wakasemezana kila mmoja amuombe Mungu wake. Amen. Ili atuepushe na hili gharika. Haleluya. Bwana asifiwe. Wameomba, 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 wameomba. Kila wanapoomba wanakuta ndio upepo unazidi, meli inatikisika sio kawaida. Kila wanapoomba mawimbi ndipo yanazidi kuelekea huko. Wakajiuliza ni kwa nini, mbona sio kawaida? Baadaye Biblia inasema ya kwamba wakasemezana wao kwa wao, haiwezekani meli leo inakuwa kiasi hichi, haiwezekani hata kama bahari imechafuka imekuwa namna hii hapa tu. Amen. Msomaji, mstari wa 7, endelea. Semezana kila mtu na mwenzake, haya na mpige kura mpate kujua mabaya haya yametupata kwa sababu ya nini. Basi wakapiga kura, nayo kura ikamwangukia Yona. Amen. Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako, mzigo wako umejilaza usingizi. Mwambie tena kwa sauti, mzigo wako umelala usingizi. Usipouamsha hautavuka. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Waliposemezana wakasema, hapana, na tupige kura, haiwezekaniki, mabaya haya yametupata kwa namna gani? Ni nini tumemkosea Mungu? Wakati wanaendelea kupiga kura, wakakuta yuko mtu mmoja amelala kwenye meli. Wakasema, hivi wewe ni mtu wa namna gani? Nje huku kuna gharika, wewe umelala. Walipopiga kura wakasema, kumbe ni huyu. Wewe umelala, meli inataka kuvunjika, wewe ni mtu wa namna gani? Amka ukamwombe Mungu wako. Lakini ukiendelea mbele, Biblia inasema Yona akasema, ninajua tufani hii imewapata kwa sababu ya mimi, wala hakuna kitu kingine. Hivyo mkitaka hii tufani iwaachie, basi mnitoe mimi nje ya meli nikapie kwenye maji. Bwana Yesu asifiwe. Wakashauriana wakasema, haiwezekaniki sisi na sisi binadamu tukakutupa binadamu wenzetu kwenye maji. Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako, usiogope kumtupa adui yako hata kama ana sura namna gani. Wewe usiogope, kwa sababu anaweza kukujia ukasema huyo ndio rafiki. Usiogope kumtupa. Bwana asifiwe. Anayekuchoma mwiba usiogope kumtupa. Amen. Bwana asifiwe. Haleluya. Mstari wa 8 Biblia inasema, ndipo akamwambia, tafadhali utuambie wewe ambaye mabaya haya yametupata kwa sababu yako, kazi yako ni kazi gani? Nao umetoka wapi? Nchi yako ni nchi ipi? Nawe mtu wa kabila gani? Akamwambia, mimi ni Mwebrania, nami namcha Bwana Mungu wa mbingu aliyeziumba bahari na nchi kavu. Ndipo wale watu wakaogopa mno, wakamwambia, ni jambo gani hili ulilolitenda? Kwa maana jiepushe na uso wa Bwana, kwa sababu alikuwa amewajulisha. Basi wakamwambia, tukutendee nini ili bahari itulie? Kwa maana bahari ilikuwa inazidi kuchafuka. Mstari wa 12 Biblia inasema, naye akamwambia, nikamateni mnitupe baharini, basi bahari itatulia, kwa maana najua kuwa ni kwa ajili yangu tufani hii imewapata. Lakini wale watu wakavuta makasia kwa nguvu ili wapate kurudi pwani, wasiweze, kwa maana bahari ilikuwa inazidi kuchafuka sana. Basi wakamlilia Bwana wakisema, twakuomba e Bwana, twakuomba tusiangamie kwa ajili ya uhai wa huyu mtu, wala usitupatilize kwa ajili ya damu isiyo na hatia, kwa maana wewe Bwana umefanya kama ulivyopenda. Bwana asifiwe. Mstari wa 15 Biblia inasema, basi wakamkamata Yona wakamtupa baharini, nayo bahari ikaacha kuchafuka. Ndipo wale watu wakaogopa sana, wakamwogopa Bwana mno, wakamtolea Bwana sadaka na kuweka nadhiri. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kichwa cha somo kinasemaje? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Hao watu walikuwa wamepakia mzigo ambao sio saizi yao kwenye meli. Alikuwa ni mtu mmoja lakini alikuwa ni mzito ambao sio wa kawaida. Alikuwa ni mtu mmoja lakini alifanya mpaka akatupa shehena za mizigo mingi. Alikuwa ni mtu mmoja lakini alifanya safari yao ikachelewa. Alikuwa ni mtu mmoja lakini alifanya mambo yao yakafeli. Sikiliza, hata katika siku ya leo unapoona mtu anayumba katika maisha yake, upo mzigo ambao amebeba, lazima akubali kuutupa ndipo ataendelea. Unapoona mtu anafeli katikati ya ndoa yake, upo mzigo ambako ameweka tayari na ndio maana ndoa yake iendelee. Unapoona mtu anafeli katikati ya huduma yake, lazima akubali kutupa mzigo ili abaki kuwa mwepesi, ili atake kuendelea, lazima autupe mzigo aliyobeba ili hapo ataendelea. Asipokubali kutupa mzigo, hataenda mahali hata akasema mimi ni mtumishi wa Mungu, hataenda mahali kwa sababu uko mzigo unamyumbisha, uko mzigo unafanya asiendelee. Wale mabaharia waliangalia wakasema, hii meli siku zote tumekuwa tunapiga makasia inaenda vizuri, lakini leo inakwama. Iko shida gani? Sikiliza, hata leo lazima ujue ni nani aliyefanya wewe ukawa mzito, ni nani anayefanya ndoa yako imekuwa haieleweki, ni nani anayefanya huduma yako imekuwa haieleweki. Uko mzigo lazima ukubali kutupa, ndipo utaendelea mbele kwa jina la Yesu. Unapokuwa umebeba mzigo mwingine, mwendo lazima utabadilika. Unapomkuta mtu yupo anatembea hajakuwa na rafiki yake, yupo anatembea yuko mwenyewe, mwendo wake unakuwa wa kuendelea zaidi. Anapompata mtu mwingine ambaye anakuwa ni tofauti, lazima mwendo wake utapungua, kwa sababu yule mwingine anakuwa hana usawa wa kwenda mwendo mmoja na yeye. Lazima umwambie Yesu kwamba natamani unitue mizigo niliyo nayo, ili nikabaki mwenyewe nikaendelea, ili nikabaki mwenyewe nikainuka, ili nikabaki mwenyewe nikaona baraka zangu. Pasipo kutua mizigo hautakaa ukaendelea mbele. Bwana Yesu asifiwe. Mizigo hatuna kingine. Bwana asifiwe. Kwenye ndoa yako angalia kuna mzigo gani. Mbona mwanzo mlipeana I love you, alirudi mume ukamkumbatia nyumbani ukampa chakula pale. Saizi mbona kila mmoja akifika kama Simba na Yanga? Bwana asifiwe. Uko mzigo umeingia hapo, nimekwambia mzigo wako umelala usingizi, usipokubali kuamsha hauamki. Bwana asifiwe. Yona alipokuwa yupo kwenye meli amekimbia uso wa Bwana. Yaani nje kuna gharika sio ya kawaida, yeye amekaa upande wa ndani amelala. Hivi ndugu yangu, imetokea ajali, gari huko inaenda msobe msobe, kuna mtu anaweza kalala kwenye gari? Bwana Yesu asifiwe. Yako mapepo amelala kwa watu, na ndio maana usipoyaamsha hayatakaa yakaondoka. Yako mapepo yamevamia ndoa za watu, usipokaa ukayaamsha ukaambia haya haya, amsha pepo muondoke, hayawezi yakaondoka leo wala kesho. Lazima uiambie mwamke, mahali hapa sio mahali penu pa kukaa, mahali hapa ni makao yangu mimi na Mungu, wala sio makao ya mapepo. Unapokaribisha mapepo kwako na yakaja yakalala usingizi, hata ukakaa ukasema mimi ninaomba, hayatakaa yakaondoka. Lazima uyagongea mlango kwamba hapa mmekuja, siondokeni haraka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Niko ninaangalia wengi walikuwa wako vizuri sana, lakini ukiangalia sasa mizigo walioibeba imelala kimya, iko pale, na ndio maana uendelee. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Neno hili huwa napenda kulisema mara nyingi sana, na huwa napenda kuuliza kwa makusudi tu maalum. Bwana asifiwe. Haleluya. Vile umeokoka mwanzo pale na sasa hivi unaonaga upo sawa? Naam. Ulikuwa una juhudi sio kwa ya kawaida. Amen. Yaani ilikuwa siko kawaida. Bwana asifiwe. Lakini saizi kwa sababu tayari upo mzigo umeupaki hapo, hauwezi ukaenda mwendo kwa sababu tayari unakupa uzito. Sikiliza, hawa watu wasingekuwa Yona yuko pale, na hakika siku ya mizigo yao ingewahi kufika, ina hakika siku asingepoteza thamani nyingi kuweka baharini, kwa sababu walipakia mzigo ambao ulikuwa sio size ya ile meli. Walipakia mzigo ambao ulikuwa hauendani na ile meli, walipakia mzigo mwingine. Hata leo wako watu wamepakia mizigo mingine, na ndio maana hawaendelei. Hata ukiomba nao leo, ukiomba nao kesho, mizigo yao imelala, wanashinda kuiamsha. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji akiomba na wewe, Bwana asifiwe, pepo toka umwachie, Unajua kuna uchawi ulikumbatia nyumbani hutaki kuja kuchoma, utafunguliwa. Lazima uamshe hivi vidude hivi. Amka, amka, amka haraka, nimeamua kumpokea Yesu saizi. Sitaki tena kukaa na nyinyi, nataka nikae na Yesu. Amsha, kawagongea sahihi, waambie amka, amka, hapa sio pa kulala. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Watu wengi wamekuwa wanapeli kila inapoitwa leo, kwa sababu yako mambo wanayajua, yako mambo yamekaa kwao kwa muda mrefu, wanashindwa kuweka bayana yakakaa wazi ili wakasaidiwa. Na ndio maana kila siku kunapoitwa leo hauoni mabadiliko, hauoni kuendelea kwao. Wapo unaoona leo anakuja ukopa anasema mimi tangu nimempokea Yesu, yani sioni hata kitu, ni bora ningekuwa mwanzo. Sikiliza, sio kwamba ni bora ungeona mwanzo. Sikiliza, unapoingia kwa Yesu lazima uwe umejipanga. Biblia inasema kwamba atakaye kunifuata mimi na ajikane yeye mwenyewe, akubali kuutwika msalaba wake.
Amen. Sasa leo aliyekubali kumfuata Yesu, amen, aliyekubali kumfuata Yesu anakwambia Bwana Yesu, niko ninakupenda sana. Amen. Lakini hata mume wangu nampenda sana. Bwana asifiwe. Amen. Natamani sasa kuja kusali sana sana, lakini hata mume wangu watamani sana. Amen. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hivi sijui kama unaweza kujiuliza kitu. Yona alikuwa mtoto wa Mungu lakini alibadilika akawa ni zigo. Amen. Amen. Je, mume wako wewe anaweza akawa nani? Bwana asifiwe. Kama Yona alikuwa mtoto wa Mungu lakini aligeuka akawa mzigo mpaka watu wanataka kuvunjika kwenye meli, mume wako anaweza akawa nani? Bwana asifiwe. Haleluya. Kazi yako inaweza ikawa ni nani? Na cheo chako ulicho nacho. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa Yesu tambalale. Amen. Kwa Yesu tambalale. Amina. Mbona sisikia amina za wana wa Mungu? Kwa Yesu tambalale jamani. Bwana asifiwe. Hamna cha tambalale. Mbona naona mmeng'aa, mmewaka? Kama sio tambalale mngekuja hivi. Si mngekuja mmechoka magoti mnavuta. Nani kuosoe kwamba nyinyi katika watu feki walifikiria mbali. Amen. Haleluya. Kwani tukienda kumlaki Bwana mawinguni juu tukawa tunaabudu na kusifu, tambalale sio tambalale? Bwana asifiwe. Lakini sasa na haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Huduma yako ilikuwa inasonga sana mbele, ilikuwa inakuja kasi mpaka watu wanaulizana, huyu mtu vipi? Mbona sasa saizi ukiangalia hata umeelewa. Sikiliza, huko mzigo umelala hapo, lazima uambie amka haraka. Na ninapozungumzia leo mizigo, unaweza kujua pengine mizigo ya maharage ipo nyumbani, pengine mizigo, nisikiliza nikwambie, hata mapepo leo yamefanyika kuwa mizigo kwa wana wa Mungu.
Hata mkisema wote sawa, twende.
Pepo mchafu amtokapo mtu hupitia mahali pasipo maji, akitafuta mahali
Ndio.
Mchafu amtokapo mtu hupitia mahali pasipo maji,
Akitafuta mahali pa kupumzika asipate. Hebu sema asipate. Tuendelee mbele.
Nitarudi nyumbani kwangu,
Nitarudi nyumbani kwangu,
Yaani pale nilipotoka. Ndio.
Hata akija aiona tupu imefagiwa na kupambwa. Mara huenda akachukua pamoja naye pepo wengine saba walio.
Biblia inasema pepo anapomtoka mtu,
Amen, hurudi tena aje angalie mazingira yapoje. Akiona pako safi, anafanyaje? Anaondoka. Naomba tuende sawa, nipo rohoni, naomba unielewe. Unapookoka, amen, tabia zile za ulevi zilipokuachia, amen, ukaenda tena kutembea kwa mabesi, ukaanza kushauri, we unaonaje wewe wenzetu huko ukawaambia kabisa saizi nimempata Yesu. Kwa awamu ya kwanza wanasema huyu bwana kweli kaamua. Amen.
Awamu ya pili merudi tena akakuta ndo
kwanzani umekoleza moto. Amen.
Kinachofuata sasa, Biblia inasema
Mstari wa 5, mara huenda akachukua pamoja naye mapepo wengine saba walio waovu kuliko yeye. Amen.
Kuliko yeye mwenyewe, nao huingia na kukaa humo, na mtu yule hali yake ya mwisho huwa mbaya kuliko ya kwanza. Ndivyo itakavyokuwa kwa kizazi hiki kilicho kibaya. Amen. Si unaweza kuwa unanielewa hapo? Amen.
Alipokuja mwenyewe aliona
huyu bwana saizi hatari. Anasema ngoja, haina shida. Anaenda kumleta shosti wa Wangama, anaenda kumleta shoga wa kijiji B, anaenda kumleta na shoga Matasini. Akija, hey, yani shoga yangu, hey, I say, yani unaonaje na uko kama sisi wenyewe tunapopendeza? Wameshakuwa saba. Mwanzo alikuja peke yake akishindwa, wakaja saba. Wa kwanza anasema hivyo, wa pili tena kuongeza mwingine, wa tatu mwingine, utaruka. Bwana asifiwe. Utaruka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Huwezi ukaruka kwa sababu gani? Ulikuwa unapiga mbio sana pale mwanzo, lakini sasa umeanza kulegea. Ulikuwa unakimbia spidi 100, sasa hizi umerudi upo kwenye spidi 60. Sidhani kama wakija watu saba unaweza ukaruka.
Amen. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Mwambie wewe mzigo uliyelala wa mzaa mzaa, amka haraka. Natamani kukaa na Yesu, natamani kuwa mpya, sitamani kuwa wa zamani, sitamani kurudiwa na mapepo, sitamani kuteswa, sitamani ndoa yangu ikawa mbaya. Wewe pepo uliyeingilia kwenye ndoa, amka haraka, hapa sio makao yako, utaona ndoa inaenda vizuri.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sio mtu anafika kila siku akifika nyumbani mnuno mnuno. Bwana asifiwe. Sio mnuno. Yaani sijui kama watu huwa tunakuwa tunatafakari. Mwingine yuko hapa anasema hivi, subiri na wewe kwako anakuja. Na kweli inakuja. Na itakuwa kama ya kwako. Bwana asifiwe. Haleluya. Jaribu kuvuta picha. Kama mwanzo alikwambia I love you na ukamwambia I love you, si ndio? Tena na tabasamu ile la kutosha. Hata meno uliotoa kipindi kicho aliona kwamba huyu ana mapengo kwa sababu ile tabasamu, si ndio? Na saizi sasa. Amen. Akiliona jino moja, labda abahatishe anapopiga mswaki. Bwana asifiwe. Nini? Uko mzigo tayari umeshakaa. Haleluya. Hivi unajua watu wanasemaga mwanzo mgumu, si ndio? Kama mwanzo mlikuwa mna furaha, hapo mbeleni mnakuja tena inakuwa ni balaa. Inawezekanaje? Tunatamani kuona watu mbele ndio sasa wanastawi, si ndio? Bwana asifiwe. Mimi hata unaosema hivi mtu akitoka kwa utaona anapendeza mwanzo, unaonaga kama ni waongo. Mwanzo kwanza bado anakuwa hajakaa sawa. Sasa akajua mama huwa anapikilisha sana tambi au anapika sana pilau. Akishakaa sasa kwa muda mrefu anaanza kujua, hey, leo sijui nini, ndio mtu anaanza kunawiri. Amen. Bwana asifiwe.
Sasa kama mwanzo ulinawiri,
mwishoni unakuja una nani, unapotea. We, inawezekana? Kipo kitu hapo. Waswahili wanasema kuna mkono wa mtu. Mimi sisemi kuna mkono wa mtu, kuna mzigo umelaza, amsha. Amen. Kwenye ndoa yako amsha huo mzigo wa mke haraka. Kwenye huduma yako amsha huo mzigo wa mke haraka. Amen. Ulikuwa unafoka ukipanda jukwani ukisema
Bwana Yesu asifiwe, jukwaa lenyewe unasikia kama linatikisika.
Sasa hizi ukipanda pale mpaka jukwaa lenyewe linakukataa. Bwana asifiwe. Haleluya. Amka tena. Biblia inasema mwenye haki ajapoanguka atasimama tena. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amka tena, yani ambie kabisa, gonga mlango. Leo kama mtavunja mageti haya sio mbaya, lakini tunachotamani kuona watu wanabadilika, watu wanapona. Hebu sema amen. Amen. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Ulikuwa ukipika hapa kuomba unabubuchika machozi kwa ajili ya Bwana. Ulikuwa ukipika hapa kuomba unasikia kweli mpaka ukirudi mtaani kwako watu wamefunga kauli. Lakini sasa ukitaka
kuomba watu ndio hey, mimi nakwambia umechochea moto. Bwana asifiwe. Haleluya. Nini? Kipo kitu tayari kimeshakaa. Amen. Amen. Leo natamani kufanya mashauri ya Roho Mtakatifu. Amen. Msema mashauri ya Roho Mtakatifu. Mashauri ya Roho Mtakatifu. Atuambie aliyelala kwenye huduma zetu ni nani? Amen. Wale jamaa walikuwa hawamchi Mungu na kumtukuza Mungu wa mbinguni, lakini baadaye walikaa wakawaza, wakasema waheshimiwa, mtu tushauriane. Amen. Tushauriane, hapa kuna kitu sio bure. Bwana, meli imetoka kupigwa service, imekujaje kuanza kusumbua kwenye maji? Na nikiangalia wimbi la bahari liko safi, kuna nini? Wakasema hemu hapa tushauriane.
Wakaanza kupiga kura. Leo tunapiga kura hapa. Bwana asifiwe.
Tunapiga kura mpaka tujue ni nani aliyetangulia mbele yetu, ni nani aliyetangulia kwenye huduma zetu, ni nani aliyetangulia kwenye, kwa sababu mtu unapokuwa
upo kipaumbele, sio unaelewa vizuri. Ngoja nikwambie, kwa wale wanandoa, mwanzo ulikuwa ukifika nyumbani anakuona kama mme unakuja, si ndio? Bwana asifiwe. Shetani alichokifanya, amen. Shetani alichokifanya, anageuza sura. Unapokuja pale anakuona kama mlevi moja hivi, sio wapi, anakuona kama unakuja unayumba yumba, kumbe unakuja kabisa smart tena unanesa na ule mwendo wa Yesu Yesu. Bwana asifiwe. Haleluya. Nini?
Kwa sababu tayari shetani ameshaweka kitu, na ndio maana akishaweka kitu hautakaa ukaona furaha na ndoa yako, hautakaa ukaona nguvu kwenye huduma yako, hautakaa ukaona baraka kwenye kazi yako, hautakaa ukaona maendeleo ya aina yoyote ile.
Amen. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Poleni kidogo, wanapenda kusema na wanandoa japo wananichukia, lakini sio mbaya. Amen. Wengine siku moja aliniambia pale, wewe unaongea kwa sababu hujaoa. Nikamwambia yeye hata nikioa nitaongea. Bwana asifiwe. Haleluya. Silimsikia juzi mtumishi wa Bwana Silas Kinuma alitoa ushuhuda hapa. Amen. Haleluya. Hayo mambo yapo, lakini sio kwamba yapo kwa sababu tayari ndoa imezoeleka, hapana. Amen. Biblia inasema kwenye kitabu cha Wakorinto kama sikosei. Amen. Haleluya. Biblia inasema ndoa na iheshimiwe na watu. Hasa sijui kama wataanza kukuheshimu watu wa nje kama mke wako au mume wako hajakuheshimu nyumbani. Amen. Siku moja niliwafundisha hapa. Mama anakuja na kumwagilizia maji hivi juu, yani baada unawe maji ule chakula sasa unaoga, maji mpaka huko anatembea. Bwana asifiwe. Nini? Amekosa heshima. Na sio kwamba amekosa heshima kwamba amekuzoea mume wake anaona sasa tayari mmeshaishi muda mrefu. Kipo kitu kinachofanya yeye akakosa heshima. Bwana asifiwe. Haleluya. Kipo kitu kinachofanya akafanyaje? Akakosa heshima. Hata wewe ukiona saa hizi mwanaume umeanza kumdharau mke wako nyumbani, kuna kitu kinachofanya ukamdharau. Kwani uongo wa baba? Wa baba mseme hapa uongo. Bwana asifiwe. Si umeshaanza kumuona nani kama ndo anavutia sana kuliko yule nyumbani. Hicho ndo kitu ninachozungumza hapa. Amen. Bwana asifiwe. Huo ndo mzigo uliolala. Yaani leo piga simu kabisa mwambie, Bwana amsha popo hapa saizi pamenuka. Amen. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio, pasipo kuwaamsha hawa watu hatuwezi kuendelea. Tutakuja hapa kanisani
kupoteza muda. Bwana asifiwe. Saizi ni heri tungekuwa makazini. Amen.
Ni heri tungekuwa makazini kwa sababu hamna kitu ambacho tumekuja kwa ajili ya kutengeneza kwa ajili ya maisha yetu. Hamna kitu ambacho tumekuja kujifunza kwa ajili ya familia zetu. Hamna kitu ambacho tumekuja kujifunza ili bila kumtukuza Mungu. Ila tumekuja hapa ni kama picha.
Amen.
Bwana asifiwe. Kwa lazima leo tubishe,
tugonge gonge gonge gonge. Yaani wote unajua ukiona mtu asubuhi ameshindwa kulala unachokifanya. Mimi pale ofisini kuna siku nyingine wanapitiwa nalala. Siku moja sasa alichukua chuma akawa anagonga kwenye geti, akajua jamaa si amelala. Ili yetu tunapogonga kwa hasira atainuka tu. Bwana asifiwe. Na wewe hataki kuamka leo ataamka kwa jina la Yesu. Amen.
Pepo lilokuvaa
leo litaamka kwa jina la Yesu. Amen. Haijalishi masikio yameziba, yatafunguka tu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sio kila siku ukipita mtaani wanasema wewe, siku nyingine wewe ukasema kwa ajili yao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Unamkuta mtu anaongea, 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 anaongea
kuzidi hata maelezo. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Hatukuambiwa sisi kuongea ongea ovyo huko barabarani kuzidi maelezo. Amen. Tulichoambiwa ni kuhubiri Injili. Amen. Kumtangaza huyu Yesu. Juzi mtu mmoja akawa anasema hivi, leo kumekucha asubuhi mpaka saa hizi jioni. Ni maneno mangapi na kauli ngapi tumezungumza kwa ajili ya maisha yetu? Na ni maneno mangapi tumezungumza kwa ajili ya Mungu? Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Tazama na uchunguze, ni kitu gani kilicholala kwenye maisha yako? Ni kitu gani kilicholala kwenye huduma yako? Ni kitu gani kilicholala kazini mwako?
Bwana asifiwe. Haleluya. Mimi wanaambia haiwezekani mtu anayemtumikia shetani akafanya biashara kuliko mimi mtumishi wa Mungu, haiwezekani. Amen. Kama hakuna biashara nione kote hakuna biashara. Sio mchawi umekaa naye toka asubuhi anafanya biashara hapo umekaa, umefanya hivi. Bwana asifiwe. Haiwezekani. Haleluya. Haleluya.
Wale inabidi wabadilishwe na sisi, wafuate mwenendo wetu sisi,
sio sisi tufuate mwenendo wao wao. Amen. Haleluya. Umekaa naye tu mtumishi wa Mungu unasinzia. Unasinzia tu. Mwenzako anapiga pesa. Huyo kabeba kapu lake anaondoka. Wewe umeingia asubuhi saa 12 hadi saa 12 jioni. Bwana asifiwe. Haleluya. Hatujakuja hapa kulala. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya.
Kama ni tumevamiwa na pepo, tujue pepo ametuvamia, inabidi
tuombe haraka watoke. Tunajua kama pepo yani hatuna hata hali ya kuwabembeleza. Sio naelewa vizuri. Hatuna hali ya kufanyaje? Ya kuwabembeleza. Amen. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Usione watu wanaanza leo vizuri wanabadilika kesho. Kawaangalia hata wanafunzi siku hizi. Amen. Nimeona juzi, si juzi. Wanafunzi hapa shule nadhani walikuwa wanaingia wengine sio na nini na nini. Bwana asifiwe. Ukiona wanafunzi wa form 1 wanapoingia shule, wa kike sketi iko hapa. Iko hapa. Hapa. Form 2 iko hapa. Form 3 iko hapa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Sio kwamba ameenda shule akafundishwa kuvaa mavazi, ila kipo kitu ambacho tayari kimeshakaa kwake. Amen. Haiwezekaniki kama form 1
tungetegemea form 1 kupanda juu. Amen. Watu wa namna hiyo wapo hawapo? Na wengine mko hapa hapa mnaposoma mlikuwa hivyo, uongo kweli? Mbona mnapungua mama, uongo kweli? Sema tu. Amen. Saizi tungeona mna ajira huko, lakini kwa sababu mlianzia hapa mkaja hapa saizi mpo kuna, ndio maana tunaona saizi tunalima mashamba wote. Amen. Ilifikia baadaye shule ikafanyaje? Ikawashinda. Amen. Mlienda shule mkaenda kuiacha shule huko huko na akili huko huko. Amina. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anafurahia umaskini? Yupo mtu anafurahia umaskini? Sisi wenyewe ndio tunaofanya tuwe maskini. Amina. Amen. Amen. Naona amina zimekuwa chache hapo. Haleluya. Bwana asifiwe. Tukienda shule sidhani kama mwalimu akikuta umevaa sketi hapa atakulaumu au akakuita nani. Amen. Tena ukiwakuta kwa mfano wale ndo wadada. Mwanzo shule zinaposhoneshwa zile nani, mafundi wetu wako vizuri sana. Wanashoneshaga na ile wanaita linda box, si ndio? Akifika kwa mtu ukiona sketi na linda box, we huyo kwanza umshukuru Mungu, mshangilie Yesu kwamba aisee mwanangu Mungu akubariki. Hiyo ni sketi ina malinda tu. Amen. Bwana asifiwe. Pasi anayo nyumbani hana, utakuta muda wote imekaa. Nakumbuka nyumbani hatuna pasi, mwalimu kesho amesema hivi, nguo zije kesho zote zimepigwa pasi, unaiweka ile shati vizuri, unaenda kulaza kwenye godoro hapo. Siku siku utalazimika hata wewe unadua inyooke. Bwana asifiwe. Hamna pasi. Amen. Haleluya. Sasa kawaangalia hao wenzetu.
Sio kwamba wao wametaka
au shule imeenda kuna nini vile, ila vipo vitu wasiposema kwamba Bwana, tutumie tu kauli ambayo inaweka amsha popo, hamna mtu anaamka. Amen. Bwana asifiwe. Hamna mtu. Haleluya. Na mbaya zaidi, wengi saizi wameenda kujifunza shule. Akienda tu hiyo ataijua mapema kuliko vyovyote vile. Amen. Sijajua ni wao inakuwa salamu ya kuwasalimia walimu akifika darasani kwamba na ndio maana imekaa sana kichwani. Amina. Bwana asifiwe. Hapo wanafunzi wananielewa vizuri. Haleluya.
Bwana asifiwe. Tena tulikuwa tunaona sana wa sekondari, saizi mpaka primary. Akifika darasa la 6, darasa la 7, sio shangaa. Sana sana shuleni hizi za primary elimu yao ni ile ya kati. Shikamoo mama. Bwana asifiwe. Sasa shangaa. Sikuwa naongea na simu. Good morning. Mwanangu kajulia wapi? Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Na mbaya zaidi wamefikia hatua wanawatesa hata wazazi wasiokuwa na elimu. Na wazazi tunahangaika kusomesha wanetu mbali ili kwamba siku moja uje nani? Mama, nabidi twende Ruaha kutalii, lakini inabidi utume. Mama naye sinajua mwanangu jamani huko ndo anaenda kufanikiwa kimasomo. Inatuma. Mama, field 300,000. Inatuma. Sasa mama anajua mambo ya field ndugu yangu. Sema tena ibuga aliongea inaonekana hii. Bwana asifiwe.
Kumbe anamdanganya mama yake nini? Sio anamdanganya, ila kipo kitu kimeshakaa ndani mwake. Asipochukua hatua ya kusema ndugu, amka amka, hapa sio kwako, atakuja kupika chuo. Hela aliyokula kwa wazazi, hata ada shuleni hajawahi kupikia, ila ni hela nyingi kuliko ada, ila kwa sababu kila siku akipika anasomeshwa.
Sikiliza nikwambie, niambie tu. Mama, elewa nini ule? Ha? Elewa nini? Bwana asifiwe. Juzi juzi mama mmoja akaniambia mwanae ampigia simu sijui maabara sijui amefunga ndio amepasua sijui ni nini sijui ya maabara tume hela. Mama umeibiwa. Bwana asifiwe. Haleluya. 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 Wanetu jamani, hatukatai, tunatamani waendelee. Amen. Bwana asifiwe. Mna hongereni wazazi mliopeleka neno mbali kusoma ili wakafanikiwa zaidi. Ila wengi wao mnashuhudia wakirudi nyumbani. Bwana asifiwe. Maji amchoteage mama. Sasa amezoea nani? Anagongea tu kengele ya kwenda kula chakula. Anagongea sijui nini. Mungu abariki kwa sababu mmeona maono ya mbali wazazi. Haleluya. Lakini msiache. Mungu amesema wanetu watakuwa vichwa wala sio nini? Mikia. Lakini kabla ya kuwa mkia au kichwa unaangalia hiki kichwa mwanangu cha kupeleka mbali kweli hiki. Bwana asifiwe. Haleluya. Unaweza kupeleka mbali ndio ukazalisha matatizo. Amen. Baba huwa anasema mtoto anaenda shule na begi hili, anakuja kurudi na mabegi mawili. Amen. Na mbaya zaidi kuna ile lingine huwa alishushiki mpaka Mungu tu aseme amina mwanangu, nikupokee. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Lazima tumwambie Mungu kwamba chochote ambacho kimekaa ndani mwetu kishuke. Amen. Haleluya. Hao watu mabaharia wakasema haiwezekani, kuna kitu humu ndani. Amen. Lazima hicho kitu kitoke ndio tutaendelea na safari. Haleluya. Bwana asifiwe. Walikuwa hawamtukuzi Mungu lakini walielewa hapa kuna kitu cha tofauti, na ndio maana safari yetu imeshindwa kuendelea.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tumeona mwaka jana wangapi mlikuwa mna maombi kwamba Mungu awafanikishe mnapofika mwezi wa 12 mwe mmejenga mmemaliza, wangapi? Weka mkono juu. Siogope. Wangapi mliomba maombi tumefika mwezi wa 12 haijatimia? Weka mkono juu. Mnaona aibu, oneni aibu tu. Mna hasara. Mna hasara. Huu tumeingia mwaka mwingine. Ukifika mwezi wa 12 ahadi nyingine. Bwana, mwaka ujao. Fanya ye Bwana, naamini uliahidi utatenda. Mbia Mungu tenda hata leo. Wewe uliahidi, tenda hata leo. Bwana asifiwe. Haleluya.
Ndiyo Mungu hauwai wala uchelewi.
Tenda hata leo. Amen. Bwana asifiwe. Nini? Kwa sababu huwa inafikia uliomba kupata gari, kinachofanyika shetani anaingia anakatisha tamaa. Unaanza kuona maono ya baiskeli. Hujawahi kuona hicho kitu? Uliomba gari, maono anaanza kuja baiskeli. Ah, wewe gari utatembelea wapi wewe? Si ndugu zako atakuloga na kufa. Bwana asifiwe. Utasikia hivyo viwango hivyo viwango hivyo vingine, baiskeli na kufa. Nywa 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 miaka yote. Bwana asifiwe.
Nini? Kibiswa Wewe usio na akili ya kuendelea zaidi, kipo kitu kinapandikizwa ili kwako kuonekanike kuna makwazo, ukashindwa kuendelea. Sikiliza, na leo kwa jina la Yesu, haijalishi viko vitu viliingia kwa siri au tulivikaribisha wenyewe, lazima visimame, viondoke. Mahali hapa sio makao yao, mahali hapa sio walipopanga, mahali hapa sio walipowekeza. Lazima wainuke, waondoke. Watu wote tumwabudu Mungu, watu wote tukae kwa amani, watu wote tuishi kwa furaha. Mahali hapa sio miili ya mateso, sio miili ya kujifunzia mazoezi, hapana.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Wako watu leo usiku mzima walali.
Amen. Haleluya. Haleluya. Umeshawahi kujiuliza mtu amelala kwenye godoro la 6 kwa 6 alafu inchi 10, akiamka asubuhi anajosha karibu dakika 3. Ushawahi kumwona mtu wa design hii? Kamkuta mtu aliamka kwenye kilago kile cha kusukasuka na ile mnaita malulu sijui. Akitoka hapo yani ni kama hakuwa amelala. Sha! Kaondoka. Umenunua godoro zuri, hata siku hii haukuwahi kulalia. Amen. Wewe kila unapofika kulala tu, wale jamaa wameshafika kiti. Longe pakuko. Bwana asifiwe. Unaambia mtumishi wa Mungu unapoenda kulala, omba mwite Mungu afunike mahali hapo ukifika. Na siku hizi sana sana mtu akienda kulala ndio amepata muda sasa mzuri wa kuchati. Mchana alikuwa yuko busy ametingwa. Usiku sasa anakuwa na nini, ndo anachati. Anachati na chati mpaka. Bwana asifiwe. Asubuhi sasa akiamka, ukiangalia sasa kazi anayofanya, mbona mtu nyayo nyingi nini? Usiku mzima. Amen. Alikuwa kiti. Bwana asifiwe.
Usiku mzima.
Hey, tena ya kifuku hiki. Bwana asifiwe. Kwani mkosikia siku moja tumeoja hapa. Pia nifungishwa joki za ng'ombe, nilikuwa nalima huko shambani. Hiki kifuku masika hii. Hey, mimi nakwambia, sio kuona watu wananawili tu nini, hawajawahi kulima. Yeye anaagiza tu. Na mbaya zaidi la kilimo cha usiku hata uchoki. Si hamna jua kwamba litakuchosha upepo wa kutosha na ukute saizi hali ya mvua mvua hii. Ai, sio mchezo. Lima ekari za watu za kutosha, wewe hata kwako mmoja hujalima. Bwana asifiwe. Haleluya. Sikiliza. Waswahili wanasema Mungu hajawahi kubipiwa, yani sio hajawahi, yani Mungu habipiwi na mtu. Sio nambipu Mungu kwamba hey, nimeokoka, nimeokoka. Sikiliza. Biblia inasema wazi, mtu unapookoka umetangaza nini? Umetangaza nini? Na ukitangaza vita lazima uingie ulingoni. Amen. Lazima uvae mavazi ya vita. Haleluya. Haukumuona Daudi alikuwa amezoea tu kuchunga zake mbuzi. Yaani amevalishwa tu ufalme, mwanaume anaambiwa haya kazini kumekucha. Wafilisti wapo nje hapo wanakusubiri. Katoto kapo hivi. Mpaka kwa mwingine anasema, sijui bora ningekuwa nachunga mbuzi mimi jamani. Ona saizi nimeokoka tu hata nashindwa kufanya kazi, baba amenipigia simu nikafanya huduma hospitalini. Si bora ningerudi tu zamani. Kuna kazi watu kanasema kweli kabisa mwanangu. Yaani kweli kabisa.
Hiyo sauti hiyo. Hiyo sauti hiyo. Ndio hiyo hiyo.
Amen. Isikilize sana. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe. Biblia inasema
waliookoka wamechagua njia sahihi ambayo haina hali yote ya kwamba mtu atajisikia shida. Haleluya. Bwana asifiwe. Tuambizane tu nini? Ukweli. Amen. Haleluya. Kama ulikaribisha mgeni, mwambie Bwana kumekucha. Amen. Kumekucha. Amka sasa. Uende. Bwana asifiwe. Amekaa sana, inatosha. Aende. Haleluya. Bwana asifiwe. Ni kweli jeshi kubwa Biblia inawatambulisha kwamba wamama waombolezaji, lakini sio kuomboleza matatizo yenu kama huwa mnaelewa. Amen. Akifika hapa basi mama basi anaunganisha neno, wewe Mungu umesema sisi tuomboleze. Tasema baba ninaomboleza juu ya ndoa yangu. Utaomboleza kweli? Amen.
Waweka wao waombolezaji, wanapoomboleza hapa huko mji unapunguka, watu wanaokoka. Sio wanaomboleza kwa sababu ya matatizo yao nyumbani, no.
Bwana asifiwe. Wewe tangu umekuwa Yesu na Biblia inasema muombolezaji, umeomboleza kwa ajili ya nini? Na sema tu kweli hapo, umeomboleza kwa ajili ya nini? Umeomboleza watu waokoke au umeomboleza tu matatizo ya nyumbani kwako? Na mnasema mnakuwa wazi, mimi mwenzenu jamani niwe kweli kabisa. Sikuwahi kuomboleza kwamba watu waokoke, ila tu yaliyo yangu tu yananitosha. Bwana asifiwe. Unakuwa huru, yaliyo yangu tu jamani yananitosha. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama ulitarajia kwamba utakaa ukamwona Mungu kwa viwango vya juu, na kama ndani mwako umemleta mgeni, pole. Bwana asifiwe. Pole, mgeni uliyemleta Bwana hafai. Amen. Mgeni nini? Hafai. Haleluya. Mchungaji mmoja siku moja alisema, bwana mmoja alimkaribisha mgeni nyumbani kwake. Akawa na wasiwasi naye. Kufika pale akamwambia, baba, karibu. Amen. Akasema, bwana, chakula hiki hapa, kila kitu utapakua, mimi nataka niende kuoga mara moja. Haleluya. Hakuwa anaenda kuoga, akaenda tu akatulia. Akaweka stuli yake hapa, akachukua sahani mbili za zile za nini za udongo, akazifunikia hapo, akawasha na feni ikawa inapuliza pale kwenye sahani. Amen. Jamaa akawaza, mimi nimepewa chakula, kwani hapa kwenye stuli hapa pana nini hapa? Tena kinapulizwa paka na feni. Mgeni huyo siku ya kwanza. Haiwezekani. Mimi nimepewa kwa nimehotpot haya, lakini hiki hadi kinapulizwa na feni. Bwana asifiwe. Haleluya. Taratibu. Taratibu. Akafunua ile sahani. Baba watu kumbe ameweka manyoya na ile feni sasa. Kidogo tu akasikia kwa sahani, baba watu akarudi kutoka kuoga. Bwana asifiwe. Akajua yeye kweli huyu mgeni. Bwana asifiwe. Akajua huyu mgeni. Na alimweka makusudi tu. Mtu kapewa chakula kwamba ale aliziki, akasema ngoja niangalie hichi kinachopuliziwa mpaka na feni. Kumbe kuna manyoya ya kuku na sio kutapakaa huko. Feni imewekwa spidi namba 3 hapa tu. Bwana asifiwe. Haleluya. Angalia ni mgeni gani umemkaribisha. Amen. Angalia ni mgeni gani ambaye ameshakaa kwako. Bwana asifiwe. Hatutamani kuona watu wamekaa kweli waombolezaji wanaomboleza tu. Tunatamani kuona kweli watu wanaomboleza. Tunaona wingu la Mungu, watu wanafunguliwa, watu wanaacha ulevi. Bwana asifiwe. Amen. Kila siku unakaa unaomba. Jamani, Bwana wa Mungu. Bwana wa Mungu. Miaka 10, miaka 5 ya huduma. Angalia ni mgeni gani umemkaribisha nyumbani mwako. Je, ana nia nzuri au ana nia mbaya? Nimekwambia Yona alikuwa ni nani? Mtumishi wa Mungu. Lakini aligeuka kuwa gumzo kwenye meli. Mtumishi, angalia rafiki yako uliyeambatana naye ni nani? Bwana asifiwe. Ni nani? Hakawii kugeuka. Biblia inasema wazi, ongozani nao waliokubali kuongozana nyinyi, wasiokubali kuongozana nyinyi achana nao. Ni mtumishi wa Mungu, sikatai. Mtumishi wa Mungu bwana Tyson, tunaabudu pamoja. Amen. Nikisema twende kwenye kwaya anasema wewe muda huu kazi twende kwenye kwaya. Jua huyu gumzo. Ambia amina. Amen. Huyo hafai. Amen. Huyo hafai. Bwana, leo tuna kipindi cha wamama saa 10. Pia wewe acha business, nenda kwenye kipindi cha wamama. Unaacha kabisa. Angalia sasa ndio wateja wamepangana foleni. Haleluya. Huwa anaanza hivyo, baadaye wanapangana foleni, wanapanga. Wanapanga, wanapanga. Bwana asifiwe. Wakishapanga baadaye unakuta Jumapili yenyewe ndio balaa. Unagongewa kabisa mlango. Mama Jackie, tuna foleni za kusuka, kuna send off ya ghafla imejitokeza. We. Kanisani utasikia anyway saizi. Baadaye naanza saa 3:30. Ngoja nikimbize vichwa hivi fast hivi.
Saa 3:30. Saa 3:30 tu inafika. Wengine wameshakuja wamevaa sare kabisa, wanahitaji kupigwa makeup. Bwana makeup chap, tunajua saa 4 nitakuta ndo anaanza kuabudu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Saa 4 tu kamili nafika. Mama nani, yani nimetoka tu hapo nywele zangu zishatibuka, naomba tayari nani? Zina nani? Anawasha mashine yake ile huu, anamchana chana kidogo tu. Wanakuja wengine sasa, hao wana vikundi. Bwana asifiwe. Afadhali tumekuta majaki. Yaani maana tungemkuta mtu mwingine angetupamba vibaya. Yaani afadhali tumekukuta. Yaani unahitaji tupambe, hela yote hapa unalipwa keshi, sio mkopo. Niache hela 50,000. Anyway, kwa leo Mungu anisamehe, nitaenda jioni. Bwana asifiwe. Imeisha hii. Bwana asifiwe. Siku imefanyaje? Imeisha. Amen. Amen. Inafika tu jioni, inabidi uje saa 9:30. Washarudi. Ile ilikuwa asubuhi, ilikuwa ibada. Wanarudi sasa, ndio muda sasa kwenda ukumbini. Hey, mama tumerudi tena. Yaani leo nakwambia, hey, leo hela juu ya hela tayari. Bwana asifiwe. Haleluya. Utachukulia kawaida kwamba hela na unasema oh, Mungu umejibu maombi yangu. Mungu mbinguni anasema mwanangu ungejua. Bwana asifiwe. Mwanangu ungejua. Haleluya. Bwana asifiwe. Oh, Mungu leo umejibu maombi yangu. Jumapili shuhuda mzito kwa ajili ya kumsifu Mungu. Unaacha Mungu kwa sababu ya kazi. Hapo unasema Mungu amejibu majibu. Shetani mwenyewe ana majibu yanayofanana na Mungu. Copyright, kama hujawahi kuelewa. Yanafanana vile vile. Amen. Yanafanana kabisa. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yanafanana kabisa. Amen. Au unachukulia kwa biashara tu, leo nimepata hela. Kumbe shetani ameshatengeneza kitu. Amen. Siku nyingine tena ile leo inaanza kunani. Jumapili utakuwa unajitahidi sana ibada za katikati. Jumapili kuna roho inakujia kabisa. Jumapili ndio siku ya kupiga dili. Watu wengi wamekusanyika hapo. Amen. Tayari umemkaribisha nani? Umemkaribisha nani? Akifika anaanza kupekua hata vya ndani, anapekua sahani hizi zimekaa zinafanya nini? Huyo nani? Mgeni. Haleluya. Kwa jina la Yesu leo tunamwambia Mungu, wageni wote waliokuja kwa sura nzuri, waliokuwa na nia mbaya na sisi, wafanyaje? Watoke. Amen. Bwana asifiwe. Sasa hivi nazungumza, unajua ni mgeni gani uliyemkaribisha kwako. Amen. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Tusio mafundi sana wa kusema ba mchungaji, samahani, nimetingwa sita na nini, sitafika. Amen. Hapana. Tuwe wazi kabisa. Mathayo 11 mstari wa 28. Ndio. Ninyi nyote msumbukao na kulemewa, ni vile tu hujajua, lakini iko mizigo mingi imekulemea. Yesu anatamani akutue mchana wa leo. Haleluya. Bwana asifiwe. Hiyo mizigo Yesu anatamani aitue. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mizigo ya uvivu kuja kanisani, mizigo ya umbea, kwa sababu kuna wengine hawalali, yaani akitoka tu tayari fika kwa nani. Sasa wapendwa, hamna kitu ninakieleka na kinanipa wakati mgumu kama wapendwa unawakuta kabisa wamekaa hawana stori nyingine, wanapiga umbea. Amen. Yesu anatamani leo kutua mizigo. Amina. Yesu anatamani leo fanyaje? Atue hiyo mizigo. Amen. Ndugu zangu wale walisema hapana. Ukisoma pale kwa umakini, nilikwambia kwamba hawakuwa wanamtumikia Mungu wa mbinguni. Ukisoma utaona kwa nini hawakuwa wanamtumikia Mungu wa mbinguni, ila baadaye walikuja wakamtukuza Mungu baada ya mzigo wao kufanyaje? Kutuliwa. Amen. Biblia inasema wakatoa na nini? Na sadaka. Haleluya. Bwana asifiwe. Lazima tumwambie Mungu leo atue mizigo yote. Amen. Haleluya. Maana hapa sio muda utakuja kushangaa watumishi wa Mungu walokole wako ofisini wanashtakiana ndoa.
Amen. Mimi hata simuelewi, naomba tu tuandikishane, kila mmoja achukue chake. Bwana asifiwe. Nyumba ile tulijenga wote, mimi nisaidie kubeba, kila mmoja tupasuliane, kila mmoja na upande wake. Kama kuuza tuuze, kila mmoja na hela zake. Walokole. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hatutakaa siku moja tukaja kuona hapa watu tunashangilia ndoa kanisani, ila ndoa zote zitafungiwa mtaani. Amen. Lazima tumwambie Yesu leo atue mizigo. Anasema njooni mjifunze kwangu, maana mimi ni mpole na nini? Mnyenyekevu wa moyo. Jitieni nira yangu, kwa sababu nira yangu ni nyepesi. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naweza ukainuka juu. Iko mizigo ambayo tayari wameshaibeba wala hawajui ni lini kutuliwa kwao, ni lini kuendelea kwao. Unaweza ukamwambia tu Mungu, natamani unitulie mizigo. Haleluya. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu kweli inanena mema. Ndani mwako unaenda kumwambia Mungu aendelee kufanya ukombozi ndani mwako. Natamani kuona kanisa la Mungu likiomba. Mwambie tu Mungu, mahali ambako nimezama Bwana nahitaji unitoe, na kila hali ya wageni walioingia ndani mwangu, haijalishi ni uvamizi wa mapepo, haijalishi ni uvamizi wa nini, natamani kuona Roho Mtakatifu sasa ni ukinizuilia tena nazo nguvu zako Bwana, maana kuna wakati mwingine Mungu hata nimelemewa wala sikujua. Nilikuwa na huduma ambako inaenda kwa kasi, lakini sasa huduma yangu imekufa. Roho Bwana tamani Mungu kapate kuinua tena kila hali ya uvamizi ambako imekaa ikapate kuniachia kwa jina la Yesu. Nilikuwa na kiu ya kukutumikia Mungu, lakini kiu imekatika. Kila hali ya uvamizi, haijalishi ni mapepo, haijalishi ni uvamizi, ni kama kutingwa na kazi. Roho wa Bwana inahitaji msaada wako leo. Roho wa Bwana natamani unishike mkono. Nguvu yako Ebeneza ikapate kutembea, nguvu yako Ebeneza sasa ikapate kunisaidia. Maana yeye Jehova natamani kupuka, maana yeye Jehova natamani kusimamia, maana umesema wewe Mungu wanadamu wala tusikawa tukasumbukia ya kwamba tule nini wala tuvae nini, maana wewe upo Bwana unayejua ya kwamba tuna njaa, ya kwamba tunahitaji mavazi, ya kwamba tunahitaji pesa, ya kwamba tunahitaji kujenga, ya kwamba tunahitaji kupishwa. Bwana wewe unatujua. Ninaomba hata leo, ninaomba hata leo, maana Ebeneza unatujua kila hali ya mapepo, kila hali ya magonjwa ambako imekaa ndani ya watu kwa sababu ya kukata tamaa kwao, kwa sababu ya kurudi nyuma. Bwana, kila roho za kigeni ninazipinga kuanzia sasa, roho za kila namna ambazo zimekaa ninaachilia moto, roho za kila namna ndani mwangu, toka achia, toka achia, toka achia kila roho iliyokaa ndani ya mama yule, kila roho iliyokaa ndani ya baba yule, kila roho iliyokaa ndani ya kijana yule, roho za uzinzi, roho za uasherati, roho za ulevi, roho za kurudi nyuma, roho za kutokusimama, ninapiga hizo roho, ninapiga hizo roho kwa jina la Yesu. Roho za mafarakano kwenye ndoa, roho za mafarakano kwenye kanisa, ninapiga hizo roho kwa jina la Yesu. Kila roho iliyoinuka, kila roho zinazoinuka kila wakati, hizo roho ninapiga leo, hizo roho ninateketeza leo. Roho za kila namna, roho zinazosababisha vijana wakashindwa kusimama, wakashindwa kusimama, hizo roho toweka kuanzia sasa, toweka kuanzia sasa, toweka kuanzia sasa. Achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia maisha yangu. Kila roho za kukata tamaa, kila roho za kuiwazia dunia, kila roho za kurudi nyuma, toka kuanzia leo, toka kuanzia leo, toka kuanzia leo, kwa jina la Yesu Kristo. Simama Roho Mtakatifu,
Natamani kuona ukiongoza mwendo wangu, maana Yesu Kristo, maana Yesu Kristo amesema ya kwamba hatutakuwa mikia wala kutokoa ili kukae kwenye mateso, wala kutokoa ili kukae kwenye pesa, wala kutokoa ili tuwe masikini, wala kutokoa ili kusema.
Usikae ukamwamini mwanadamu, wala usikae ukasema huyu ni mpendwa mwenzangu. Amen. Haleluya. Hata Yuda alikuwa mwanafunzi wa Yesu, lakini baadaye pesa ilimbadilisha. Amina. Bwana asifiwe. Niombe kama kuna wagonjwa wako hapa, kuna watu wanataka kuokoka, pita mgonjwa. Yuko mtu anahitaji kuokoka. Niko upesi kidogo. Naweza ukaja tu hapa mbele. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu inanena mema.
Ebeneza, operation yako endelee kupita sasa. Malaika wapita pita ukikagua. Malaika wapita pita ukikagua. Malaika wa moto pita ukikagua. Kwa jina la Yesu. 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 Mungu wa vita, Mungu ponyaye, kwa jina la Yesu ninakuita sasa, ninakuita sasa, ninakuita sasa, ninakuita sasa, ninakuita sasa. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, pita mahali hapa kwa jina la Yesu. Roho ya mateso, roho ya kuonewa, kila mzao wa mapepo, hauna makazi, hauna makazi, hauna makazi. Wanapotumia mwili huu kutenda kazi, wanapotumia mwili huu kwa ajili ya vyeo, inapiga kwa jina la Yesu, inapiga kwa jina la Yesu, inapiga kwa jina la Yesu. Kila mapepo yaliyoweka makazi, toka kuanzia leo, toka kuanzia leo, toka kuanzia leo. Inaituma damu ya Yesu, damu yenye nguvu, damu yenye majibu, damu yenye ukombozi. Kuanzia leo, pepo la ulevi, toka achia maisha yake, toka achia maisha yake. Mmemtumikisha sasa, yatosha. Kila mizigo aliyobeba inaitua leo kwa jina la Yesu. Inaituma kuonewa, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Kila magonjwa yaliyokaa kwa muda mrefu, kila mapando ya asili, kila mapando ya ukoo, inaachilia moto, inaachilia moto, inaachilia moto, inaachilia moto, moto ulao, moto ulao, upige leo, upige leo, upige leo. Kila roho na miungu ya kigeni ndani ya binti huyu, toka kuanzia leo. Kila mapando ya kipepo inapisha kwa damu ya Yesu, toka achia maisha yake, toka achia maisha yake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila tumbo la uzao lililofungwa kichawi,
kwa jina la Yesu. Malaika wa vita, pita ukikagua, pita ukikagua, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila pepo iliyoweka makazi kuanzia leo, toka mwili huu si makazi yako, toka mwili huu si makazi ya kipepo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Na iachilia damu ya Yesu, damu yenye nguvu, ikamweke huru leo, ikamweke huru leo
kwa damu ya Yesu.
Pepo anayewinda maisha yake, pepo anayewinda maisha yake,
Paka, paka kila miungu ya ukoo, kila pande za ukoo, toka haraka, toka haraka.
Kuanzia leo, mateso, mateso lao,
Toka haraka, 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 toka, achia maisha yake. Damu ya Yesu ninazifuta kwa damu ya Yesu.
Natangaza uzima, natangaza kufunguliwa kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai.
Kuwa huru tangu saa hii, kuwa huru tangu saa hii.
Kuonewa, mateso,
Kuanzia leo, toka nje, toka nje, toka nje, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa, kuwa huru, kuwa huru, kuwa huru
kwa jina la Yesu. Magonjwa ya kila namna kwa mtoto huyu ninayafuta, ninayafuta, ninayafuta. Chochote ulichokaa wakajadili juu yake,
Ninapiga kila maagano ya magonjwa, ninapiga kila maagano ya magonjwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila magonjwa yaliyokaa, kila magonjwa yaliyokaa inatangazwa leo, inatangazwa leo. Napiga huu utawala kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Takatifu Mungu aliye hai, takatifu Mungu aliye hai, ninavunja kila mapando ya giza, mapando ya ukoo, mapando ya mizimu ndani ya binti huyu.
Toweka kila mapando, toweka kila mapando, mapando ya kichawi, mapando ya kichawi, toka, achia maisha yake, toka, achia maisha yake na chochote alichouliziwa, toka, toka, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu.
Ninatangaza amani, natangaza ufunguzi juu ya maisha yake,
Kila hali za hofu, kila hali za hofu, toka, achia maisha yake, toka, achia maisha yake
kwa jina la Yesu aliye hai. Ebeneza, namleta mtoto huyu na kwa